Tazama Bella TV.
Yes, mtazamaji wa Bella TV, habari gani? Maana nadhani uko sawa kabisa. Kama hujasubscribe, hebu tusaidie kusubscribe. Jina langu naitwa MC Shangwe. Bana, nipo na mtumishi wa Mungu hapa, niko na Clever na leo tuna maswali machache kabisa zile ambazo zina happen mitandaoni.
Clever, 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 clever.
Bana, kikubwa kabisa ni kwamba siku kadhaa zilizopita mtumishi wa Mungu ambaye anajiita Kiboko ya Wachawi alimfukuza mchungaji mwenzake kanisani kwake. Je, hili tunataka tuulize jamii wanalichukuliaje hili swala? Niko na bwana Clever. Bwana Clever, mambo vipi?
Aya, shwari kabisa.
Safi kabisa.
Aya, Mungu ni mwema.
Bana, hivi kwako limekaeje hili swala?
Hilo swala sio swala zuri kwa sababu unajua kwenye Biblia kuna yule mwana mpotevu, mwana mpotevu. Unajua mwana mpotevu alivyorudi alifanywaje na babake? Alipokelewa, afu alikuwa amekosea sana, alikuwa ametumia mali vibaya. Yaani kimsingi ile story inatufundisha kwamba mtu anapokuwa amefanya makosa tunamu embrace, hatumwaibishi mbele ya halaiki. Kwa mfano pale ilikuwa ni madhabahuni kabisa. Kwa hiyo sio jambo jema, ni swala la mtu kama amekosea tunamuelekeza kwa kutumia hata Biblia inasema kwamba mlichokiona ndani yangu au kujifunza au kusikia, practice that then I will be with you. Hiyo ni Mungu alisema. Kwa hiyo swala la kumfukuza mtu madhabahuni mbele tena ya halaiki, mbele ya watu sio swala jema. Mtu kama amepotea unamuembrace, unamfundisha, unajaribu kumwelekeza, mambo yanaenda. Kama mkishindwana, kuna namna za kiutu uzima, tuachane na hata za kiroho, za kiutu uzima. Kwa hiyo hilo sio swala zuri kabisa, sio swala jema. Sidhani
Lakini tunaona bwana Clever hapa kuna jambo lingine. Sasa hivi kumekuwa na dimbwi kubwa la watumishi wa Mungu kutembea na mabodyguard na haswa hii kiboko ya wachawi. Kwako hili limekaaje nalo pia?
Kutembea na mabodyguard ni swala ambalo ni current, ni swala, sio swala baya, ni swala zuri, kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa, miaka inakuja, nadhani hizi video zinakaaga mtandaoni, zitakuja kuleta evidence. Mimi mwenyewe nitakuja kuwa na mabodyguard. Mabodyguard ni sababu ya ulinzi, kwa sababu ya ulinzi, ni sababu ya kuweka, tofauti na ulinzi ni kuweka utaratibu. Kwa mfano pale mchungaji au mtu maarufu anapokuwa ametokea, watu si unajua anaona anakimbia kimbia. Kwa ile sasa mwende kwa utaratibu, lazima tuwe na mabodyguard wa kuleta utaratibu. Muda mwingine mabodyguard sio kama anakuwepo basi ndo analinda, ni kuleta utaratibu, yani iwepo order, iwepo sequence inayoeleweka watu kwenda kumuona labda mtumishi wa Mungu au nini nini. Kwa hiyo mabodyguard sio swala baya, ni swala zuri kabisa.
Okay.
Lakini mabodyguard kwa mfano kama kuwapanga madhabahuni pale ni wanakuwepo wengi na majaa. Sasa hiyo nadhani kiutaratibu haijakaa vizuri.
Hiyo haiko sawa.
Inabidi angalau wasilete ile attention, wasilete attention.
Ndio. Yes.
Rais anapokuwa kanisani anakuwa ametembea na mimi nimeshuhudia marais wengi wakiwa kanisani, anakuwa na mabodyguard hata sita. Unakuta wengine walitangulia kama waumini, hamwajui ni wana intelligence wamekaa wametulia. Unaona? Huyu ni rais. Sasa kama wewe ni huyu ni rais, rais wa nchi brother, who are you? Kwa hiyo lazima tuwe na sequence ambazo hazitaleta taharuki, watu hawatatahamaki, unapoteza concentration ya watu. Kwa hiyo unakuwepo utaratibu, mtu hata atakiwi kuvaa ile ya security. Anakuwepo ni security, anasifu pale. Ila unapoleta leta za kuleta nini, anakutuliza. Kwa hiyo swala la kuwa na ulinzi sio swala baya, ila tuwepo na mpangilio ambao hauleti attention au waondoe watu kwenye uwepo wa Mungu.
Kwako. Sasa huyu ni moja kati ya mtu ambaye anajitamba kwamba yeye yuko na shehena kubwa sana ya pesa. Hili kwako pia limekaeje na ingali yeye ni mtumishi wa Mungu?
Swala la kuwa na pesa, hata Biblia inasema fedha na mali ni fedha na dhahabu ni mali zetu. Kwa hiyo mtu kusema kwamba ana pesa kwangu binafsi sio swala baya. Kwa sababu gani? Ili tuweze kuwa influence watu ambao hawajaokoka wamfahamu Yesu, lazima tuwaelekeze hata kwa Yesu, sio kwamba tunapata tu furaha ya moyo ni tunasifu, tunaweza kupata hata pesa pia.
Yeah.
Pesa ni kitu cha msingi sana hapa duniani, bila pesa huwezi kuishi. Kwa hiyo nilikuwa na leo naongea asubuhi, hata Mungu ni roho, Mungu ni roho, Mungu ni roho, lakini yeye alimanifest vitu ambavyo ni physical. Kwa mfano Mungu alisema ikatokea dhahabu, ikatokea mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo na sisi lazima tu, yani pesa ni kitu ambacho sio cha kukimbia. Kuna mistari mingi sana inayozungumzia pesa kwenye Biblia. Kwa hiyo pesa ni kitu cha msingi sana. Kwa swala la kujisema ana pesa, kwa kweli pesa inabidi mtu ajiseme ana pesa.
Tumwache tu aseme.
Unafikiri pesa kupata ni rahisi rahisi tu? Wangapi wana pesa ase? Kwa pesa kusema kweli, watu wenye pesa waseme wana pesa.
Yes, ni kweli.
Pesa ni watu watakujaje kuokoka kama washawishi kama kuna hela? Kwa lazima hela watu utuoneshe, kwa sababu kuna watu wengine wanaacha kuja kusali, kuhudhuria ibada, kwa sababu wanadhani huku ni mapepo tu tunatoa. Na pesa ziko zinatoka. Kwa hiyo lazima pesa tuseme ziko, ili angalau watu waweze kuja hivyo.
Mimi nadhani nikushukuru sana. Naam, na kutokea hapo mimi sina la ziada, niseme chao, tukutane kwenye vipindi vingine.